Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema upungufu wa umeme uliopo kwa sasa nchini unatokana na uchakavu wa mitambo pamoja na kukosekana kwa usimamizi mzuri wa matumizi ya maji yanayoendesha mashine za kufua umeme. Taarifa ya David Ramadhani inafafanua zaidi.
Mitambo ya kufua umeme kwa nguvu za maji na uwezo wa kuzalisha megawati 561, lakini kutokana na uchakavu wake pamoja na ukosefu wa matumizi mazuri ya maji, mitambo hiyo inafua umeme chini ya megawati 110. Waziri huyo Disemba 13 ametembelea mitambo ya kufua umeme ya Hale na Pangani mkoani Tanga na Nyumba ya Mungu mkoani Kilimanjaro na kubaini kuwa hakuna upungufu wa maji kama inavyoelezwa, ila tatizo ni kukosekana upangaji wa matumizi ya maji baina ya wananchi, TANESCO na bodi ya bonde la maji ya Mto Pangani. Katika ziara hiyo ambayo iliambatana na watendaji kutoka TANESCO, bodi ya bonde la maji la Mto Pangani pamoja na wakuu wa wilaya za Mwanga, Muheza na Korogwe, imebainika kuwa kukua kwa kasi kwa shughuli za kilimo pembezoni mwa mito inayotegemewa kupeleka maji kwenye mitambo pamoja na uchakavu wa baadhi ya mitambo ya TANESCO ambayo mingine imesimamisha ufuaji wa umeme kumesababisha mitambo hiyo kutoa umeme chini ya uwezo wake.
Maji kwetu yana thamani kubwa kwa sababu bila maji hatuzalishi, na kontrol yetu ya maji ni kwamba maji yanapoingia bwawani hatuwezi kuruhusu yakamwagika hovyo. Ni kwamba yakitoka ni kwamba yanakuja kuzalisha mitambo, lakini hatuna namna nyingine tungeweza kuya reverse yakarudi kule bwawani tunapoyatumia, ingekuwa ni option nzuri.
Kwenye mto huu wa Pangani tunafanya kazi kwa karibu na mamlaka ya bonde la maji mto Pangani, na katika kufanya nao kazi tunahakikisha kwamba wao wanatunza mazingira, wakati mwingine hata kwa sisi kugharimia, wanaangalia maeneo yale ambayo kuna obstructions.
Kilimo kinaendelea, lakini bado tunahitaji umeme. Sasa cha kufanya ni kwamba tujipange tu jinsi ya utumiaji wa maji. Kuna maeneo mengine ambapo kama tutakaa vizuri, sasa hiyo inahitaji mpango mzuri kwamba maji yapite, yakishamaliza kumwagia kuwe na jinsi ya kuyarudisha.
Pangani tatizo lake ni maji, na maji sio kwamba hayapo. Watu wamekuwa kila mara TANESCO wanasema mvua mvua. Ndio maana nikamwambia Mramba tutembelee haya hii nini mabwawa yote tujue tatizo ni nini. Tatizo sio mvua, kwa sababu maji huyu anayo. Kwa hiyo hata katika hizi mvua hakuna mambo ya kiangazi, huyu maji anayo.
David Ramadhan, Channel 10.